Wakristo, kama mnavyofahamu, tumefikia mbali kwa habari ya jengo letu. Watoto wameanza kulitumia, lakini bado linahitaji kumaliziwa kwa vitu mbalimbali, ikiwemo kufanya partition ili madarasa yaweze kutumika vizuri, lakini vile vile tuna ofisi chache katika jengo hilo. Tunahitaji kufanya partition, kununua samani au furniture kwenye jengo hilo, lakini vile vile kuna maeneo madogo madogo ambayo yanahitaji kumaliziwa. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kufanya hivyo ndani ya muda mfupi, na kamati ya fundraising ambayo ni kamati ya kwetu hapa kanisani imeweza kuangalia na kuona kwamba ni vema tuwe na siku ya harambee ambayo pia itaendana na kuendelea kujaza fomu hizi na kupata bahasha kwa wale ambao hawajapata, ili tuweze kufikia lengo hilo ambalo tunatamani tuweze kulimaliza jengo vizuri, watoto na vijana walitumie vizuri, lakini vile vile na zile ofisi chache ambazo zipo. Kwa hiyo tutakuwa na fundraising kwa muda mfupi siku ya Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa pili. Ninaomba tuiombee siku hiyo, lakini vile vile Mungu atuwezeshe kuweza kufanikisha.
Ijayo tumealikwa, katibu alivyotangaza na kamati ya fundraising walivyoonelea, ni kwamba ni viongozi ambao tumewaamini watuongoze katika eneo hilo, na sasa wametupa njia ya kupitia ili tuweze kukamilisha jengo letu mahali hapa. Tunalo jengo zuri, lakini hatujaanza kulitumia ipasavyo. Lina mahitaji makubwa. Kuna vijana wetu wana mahitaji mbalimbali, hatujaanza kuwahudumia kule. Mojawapo ni maofisi mbalimbali, ikiweko na ofisi nyeti sana sana inayoitwa counseling office au counseling room. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatamani tukamilishe mambo haya ili tuweze kuendelea na kutoa huduma katika eneo lile. Basi Jumapili ijayo ujiandae, na kujiandaa kwake tumeombwa ukamilishaji au urejeshaji wa ahadi tulizoahidi au namna ambavyo Mungu atakuongoza.
Ni ukumbi. Actually huu sio ukumbi. Hii ni common area tu ambapo watu watakuwa wanapita na wakati mwingine wanaweza wakafanya vikao na shughuli zingine, lakini sio ukumbi na wala sio eneo ambalo watakuwa wanatumia kwa ibada. Hiyo ndio mgawanyo ulivyo tangu mwanzo. Kwa hiyo hapo mbele kuna chumba kimoja ambacho hakijawekewa milango na kuna kingine hapa kiko wazi, lakini kuna kingine tena kiko pale ambacho kina mlango ambako ndio vijana wetu watoto wadogo huwa wanajifunzia, na kingine kina milango miwili hii hapo. Kwa hiyo basically hapa chini kwenye basement tuna rooms nne ambazo tunatumia kwa kupokezana na wenzetu. Hapa hakuna sehemu ambayo mtu amesema kwamba ni kwake. Upande mwingine huku kuna store tatu ambazo watazitumia wenzetu wa tech, na upande wa TEC, wa CCT kuna store zingine tatu, lakini pia kuna washrooms kwa wings zote, lakini zote tunaweza tukatumia common. Nikienda juu sasa, ground floor ambayo sisi inatuhusu ni hii hapo. Hapo kuna nini? Pale kuna hall moja ambalo ni kubwa, ambayo intention yake ilikuwa ni kugawa vyumba vikubwa kwa ajili ya kujifunzia vijana. Kile chumba kiko wazi, hakijawa partition. Kwa hiyo kulingana na mainjinia wetu walishauri kwamba hapo tutaweka sliding folding door ambayo tukiwa tunahitaji ule ukumbi wote kwa ujumla kwa ukubwa wake, tuna fold ile door na tunatumia kwa mahitaji kulingana na mahitaji. Alafu kwenye kona pale Ofisi ya mchungaji, ofisi ya mwinjilisti na ofisi ya katibu muhtasari. Lakini pia kuna common area kama lobby, sehemu ambayo mnaweza mkasubiria wakati wateja Wakristo wanasubiri kuingia kwenye moja ya ofisi hizo zilizoko hapo. Alafu kwa juu kwenye kona pale kuna maktaba, alafu kuna chumba cha ushauri na saha wa kiroho. Ndio vile ambavyo vimepangwa hapo, lakini pia kuna sehemu nyingine ya kusubiria. Na hapa napotazama hapa pia kuna eneo ambalo ni kubwa ambalo linahitaji kuwa partition. Kwa hiyo hizo partition zitafanyika hata kwa wenzetu, wana maeneo hayo hayo ambayo yako ni makubwa, lakini yanaweza yakawa partitioned kwa kutumia sliding folding doors. Sijui kama mmenisikia vizuri, na kwa hayo machache mimi nadhani nimemaliza. Kama kuna maswali mnaweza mkauliza.